Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Mtazamaji wa Elikunda TV popote pale ulipo, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Na nikueleze tu hii leo Juni 4, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amepokea mapendekezo ya mpango wa kutafuta rasilimali kwa ajili ya utekelezaji wa mpango mkakati wa taifa kukabiliana na janga la ugonjwa wa corona COVID-19 na mapendekezo ya mpango kazi wa utaratibu wa utoaji wa chanjo ya ugonjwa huo yaliyowasilishwa na kamati ya wataalamu aliyoiunda kwa ajili ya kuishauri serikali juu ya kukabiliana na ugonjwa huo. Katika mapendekezo hayo yamewasilishwa Ikulu Chamwino mkoani Dodoma na mwenyekiti wa kamati hiyo Profesa Saidi Aboud aliyeongozana na wajumbe wa kamati. Katika mapendekezo hayo, kamati imeshauri njia mbalimbali zitakazowezesha serikali kupata fedha kutoka ndani ya bajeti ya serikali na wadau mbalimbali wa maendeleo ikiwemo mashirika ya kimataifa na sekta binafsi kwa ajili ya kugharamia vifaa tiba na mafunzo na chanjo. Mheshimiwa Rais Samia ameipongeza kamati hiyo kwa kazi iliyoifanya na amemwelekeza Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Dorothy Gwajima kuandaa andiko litakalowasilishwa katika Baraza la Mawaziri kwa ajili ya kujadiliwa na baadaye serikali kufanya maamuzi kuhusu mapendekezo yaliyotolewa na kamati. Mheshimiwa Rais Samia amesema balozi na taasisi za kimataifa zimeruhusiwa kuleta chanjo za ugonjwa wa korona kwa ajili ya kuwachanja raia na watumishi wake ili kuendana na taratibu za nchi zao na taasisi hizo, pamoja na kuondoa kadhia wanazopata katika utendaji wa kazi zao kutokana na kutochanjwa. Hata hivyo, Mheshimiwa Rais Samia amesema chanjo hizo zitatolewa kwa utaratibu utakaoratibiwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Hii ni Elikunda TV. Endelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.